Kama mnavyojua, mama yangu ni mtu ambaye amepigana sana kwa ajili yangu na kaka zangu. Nyinyi mnamjua kwenye mziki, lakini mama yangu amepitia shida nyingi sana. Kabla ya kuwa mwanamuziki
Unacheka.
alikuwa mwizi.
Alikuwa nani?
Mwizi, aliiba sana. Tumepitia maisha ya shida sana.
Bwana wewe, mimi
So mimi pia.
niko mzee.
So ulikuwa unaiba ili si tule.
Siku moja sijaiba.
Kweli?
Nikwambia lini hivyo?
Mama. Kweli? Basi ndio hivyo.
Iko live au?
Yeye ameniambia, mama, kabla hujakuwa mwanamuziki, ulikuwa sisi tulikuwa tupate chakula, kwa ukawa unaiba kwenye maduka.
No, hicho kitu hakijafanyika hata siku moja. Unajua wewe nimekuzaa nishakuwa msanii mimi. Wewe
Anyways, baada ya hapo tukaendelea, akawa bado hajakuwa msanii. Najua alikuwa msanii lakini bado alikuwa hajapata hela hivyo za sisi kula. Kwa hiyo baada ya hapo,
Usiseme uongo bwana, mimi sitaki.
sasa hii ndio historia yetu tunatoa MTV.
Aka sina story hiyo hata siku moja. Nikome. Sijawahi kuiba hata siku moja. Kwanza Mwenyezi Mungu sikupita kwenye matatizo ya kufika matatizo labda kukuleni nyinyi kukuleni peke yangu tu. Lakini sina matatizo mimi.
Hujai kuwa jambazi?
Mimi
Unajua mwenzetu bosi Simba, yeye historia yake inatia huruma, ameuza mtumba. Kwa hiyo yani inatia huruma na sisi inabidi tutie huruma, ndio maana tunaongea hivi.
sasa mimi sijauza mtumba wala sijauza nini. Mimi nilivyokuwa zake na nini nilikuwa sina.
Basi subiri, okay. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anapitia shida na yeye mwanamuziki na bado hajaweza kujikimu na watoto wote anatulea yeye mwenyewe.
Hapo
Mama yangu akaingia kwenye depression kubwa sana, akawa anawaza apate vipi hela.
tulikuwa tunakaa nyumba yenye matundu.
Ndio, lakini
Wakati nenda
kutokana na stress amekunywa sana gongo, amevuta bangi.
wazimu ni mimi akija waandishi habari nitakukwepa kule. Asikubali.
Lakini anyways akavuka hiyo stage, si ndio, ya kuvuta bangi.
Sijavuta bango wala sijanywa gongo. Ukome. Mwenyewe.
Mpe aseme historia ya huruma atajua pa kuisema. Mwambie anze. Mwambie anze. Hapo nataka.
Aya, anyways basi kwa akapata, kama mnavyojua, Captain Komba marehemu, Mungu amlaze pema, akamchukua kutoka Zanzibar akahamia Dar. Historia yake ndio ikaanza kupanda hapo, lakini sasa akawa hapandi, ikabidi awe anafanya uchawi
Uchawi gani huyo? Mtaje bibi kaka.
ili awe anaenda kwa waganga jina lake lipande. Ndio maana mkaona jina lake likapanda sana,
We ukome. Sijaenda kwa mganga mimi.
kupanda kwa ni star mkubwa.
Nimekwenda kwa mganga lini? Wewe umeenda lini kwa mganga? Hata ukapanda.
Anyways, ndio hivyo, waganga wale wakamsaidia,
Bibi ukome, bibi kwa mastori yako hiyo sitaki mimi. Tena sitaki, tena usinipate.
Sasa inabidi tuitume MTV.
Sio mama yako bibi. Mama yako huyo huko.